Bana, asante sana kwa time yako wewe umeendelea kuchill na mimi GQTV Online kwa exclusive, na wote ambao wajanja tayari umesha subscribe kwenye this channel na kuendelea kupata ma update makali makali. Bana, story ya town ambayo imemake headline huko town ambayo inakimbiza sana kwa mtaa. Hii ni story nyingine ya Mnyamwezi Kifesi, official photographer Diamond Platnumz. This time leo Mnyamwezi Kifesi ameamua kudondosha moja ya ujumbe mkali. Caption yake ilikuwa inahusika humu ndani ya kutangaza vyema kwamba this time na drop WCB Wasafi, sio tena official graphic. Bwana, story ni nini humu ndani kilichokwenda kutokea mpaka Mnyamwezi Kifesi ameamua kusepa? Umeona bwana, design fulani Mnyamwezi Kifesi tulipata kuona juzi kati alikuwa na misunderstanding zilizokuwa, alikuwa anamsupport sana Zari, so hatujui ni kitu gani ambacho kinachoendelea mpaka leo kuja kwenye maamuzi kama haya. Lakini before tulipata kuona, tulipata kusikia Kifesi alikuwa na kesi 223 WCB Wasafi. Na mwanayetu leo amejaribu kufunguka tu kama kueleza tu wadau kwamba yeye anaenda zake kufanya mishe zake zingine za kupiga picha, umeona, ya kuendelea na masuala yake ya website na kuendelea pia kufanya vitu vingine, kwa sababu alikuwa WCB, alikuwa anafanya vitu ambavyo vilikuwa havimpendezi Mungu, umeona bana. So hivyo, kwa hiyo this time ataenda kufanya vitu ambavyo yeye anasema vya kumpendeza Mungu, umeona bana, na vitu vingine vingi vingi ambavyo yeye mwenyewe anaenda kusimamia project zake na biashara zake of course, na pia of course kazi yake ya kugraphic picha pia hajaacha, ataendelea kupiga picha. Hiyo ni kazi yake ambayo yeye mwenyewe alikuwa na dream nayo, na of course imemkua na imemkuza mpaka hapa tulipofikia. Anashukuru sana kwa kufanya kazi WCB Wasafi kwa miaka yote ambayo alikuwepo hapo. Amejifunza mengi, amejaribu kukaa na watu vizuri. Anashukuru sana uongozi wa WCB kwa kuishi naye vizuri sana. Of course anajaribu kuacha caption mbovu yoyote na msukumia lawama, kumwambia direct yupi amdirect yupi ambaye ana makosa naye ama ana tofauti naye. Mnyamwezi Kifesi alijaribu kuandika tu ye mwenyewe anavyo feel kwenye moyo wake na nini. Kwa hiyo hivyo mchizi mwanetu amedissolve sana kwenye kuwekeza kwenye mitandao, amedissolve sana sana sana, lakini anakwenda kusimamia project zake. Of course najua kuajiriwa na kujiajiri mwenyewe, kwa hiyo mwanetu anaenda kujiajiri sio kitu kibaya pia, lakini pia mziki ni stress babu. Unajua kwa nini nakwambia stress? Hivi fikiria WCB anachukuliaje? Ni stress babu. Unajua sometimes ni vitu kama hivi ambazo zinafanyika, yani mtu fulani akisikia mwenyewe CEO Diamond, anasikia inakuwaje, umeona? Lakini kama ni kawaida kwa wao, ilikuwa hizi project tunazifahamu kwa sisi wadau ambao tumechill tunaendelea kuzicatch up hizi hapa, tunaona jambo la kidogo la kushangaza, lakini okay, so kesi kwa sababu mwanayetu ameshajiwekeza nini, amefanya kitu kizuri, so bless bana. Mimi nikutakia kila la heri, usisahau kusubscribe kwenye this channel na more exclusive na update zingine zingine kali zinadondoka hapo kwenye this channel. So this time fanya ku drop chini hapo kwenye maandishi mekundu unaandika subscribe, unagusa hapo, unabonyeza button hiyo ya kengele na notification unaweka on kama kawaida bana. Mchongo uko hivi. Aha, nilikuwa sijakugusia, kuna kitu kimoja ambacho wewe unatakiwa ukijue, mdau wa GQTV Online bana, drop chini under description hapo chini hapo nakuwekea linki bana. Hiyo link hiyo unaweza ukaigusa hiyo linki ikakupeleka moja kwa moja ukaweza kupakua app, maana bana, application ya GQTV Online bana. Download application hapo hiyo kwa more exclusive na story ambacho chochote kinachopandishwa kwa Mnyamwezi GQTV na kwa kwanza ukipata. So be blessed. Leo mimi na catch up with you hapa. So next time tukutane kwenye habari zingine zingine kali ambazo zime make headline. Msomaji wako ni GQ Vlog. So mimi na sign out.